Ndio ninao mashabiki wa Dodoma Jiji, sikiza maneno yao. Unasema?
Yaani kwanza Yanga wametuogopa mapema sana. Wamekuja kwenye mapu, wachezaji wanafanya mazoezi ya kwenda kuingia uwanjani, wanaingia na mganga mpaka uwanjani. Wanakuja kuweka vitu vyao hapa. Sasa ni hivi, tumewaambia wakimaliza msimu huu mwakani wajipange kuhusu sisi.
Tunaamini vipi sasa mambo haya? Tunaamini vipi haya?
Ingawa mambo haya ya kiserikali hayaaminiki, lakini ndio hivyo. Watoto wamecheza mpira, wamecheza mpira mzuri tu kishenzi. Sema ni hivi, tukutane msimu ujao.
Unaniambiaje mzee?
Blaza, kwa mpira huu mimi nikwambie tu ukweli. Kwa game kama Yanga au Dodoma Jiji na Yanga. Jinsi anavyocheza Dodoma Jiji kwa Yanga, hapana hajatishwa na matokeo, kuna jambo.
Sasa wewe utakaje?
Kuna jambo.
Wewe utakaje?
Kwa mimi mapendekezo yangu jinsi anavyocheza mpira ambaye alicheza na Simba, angecheza leo. Leo umeona kipa mambo aliyofanya Dame afanya hapa leo kipa yule yale yale ya kujifunga. Mambo gani hayo?
Maana yake?
Maana kwanza nicheke.
Kipa si umeona mambo aliyofanya hapa.
Mimi sitaki bwana.
Hapo useme kwa ujipange. Hapa na JKT Tanzania ipande daraja. Hatuitaki Dodoma Jiji na tuzingua.
Kwa bora ishuke.
Ishuke kwa mpira kama waliocheza leo wanaocheza cheza.
Sasa ngoja. Simba ikija hapa itacheza nani sasa kama Dodoma?
Tanzania EF atapanda mataa yote.
Waje tumia.
Kama Dodoma hataki kucheza mpira.
Sikiliza mwanangu, iko hivi. Viongozi wa Dodoma Jiji ndio wametuchania mkeka kudadadeki. Viongozi wa Dodoma Jiji ndio wametuchania mkeka.
Dodoma Jiji wametuchania mkeka.